Mme anayekunywa maziwa ya matiti ya mkewe, na je, inaruhusiwa kunyonya maziwa kipindi wanafanya mapenzi? Anaitwa Idi Saidi wa Korogwe Kieti. Karibu sana Sheikh.
Naam. Yaani anazungumzia mume ya mkewe.
kunyonya matiti Ya mkewe.
Maanake kunyonya matiti asikuwa mkewe ni haramu hali yote.
Sahihi.
Lakini je, akinyonya matiti ya mkewe inafaa? Jawabu, inafaa.
Tayib.
Na hata akiyameza pia si najisi, si haramu.
Ndio.
Ila tuwaambia babwe, usimdhulumu huyu mtoto.
Yana mwenyewe.
Lakini akifanya si haramu.
Ndio.
Wanakubaliana wanachuoni, kwa sababu akifanya hivi huwa na malengo kweli ya kunywa na kushiba?
Hapana.
Si masala ya mudaaba tu.
Tayib.
Mahaba wataka nini haya?
Allahu akbar.
Na sheria ya Kiislamu alhamdulillah, unaona katika masala haya ya seksi yameweka wazi kabisa, wala hakuna aibu kuyataja, kwa sababu wanachuoni wetu wakubwa wamezungumza
Allahu akbar. Allahu akbar.
kwamba mwanamke anavyotakiwa kucheza na mumewe jinsi wanavyotaka.
Sahihi.
Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum,
Fa'atu.
Tayib.
Wake zenu ndio konde zenu, ndio mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo, isipokuwa kaidi imekuja kwa mujibu wa hadithi kwamba kadri unavyocheza na mkeo kuna maeneo hutakiwi kuyafanyia kazi.
Taban.
Mkeo akiwa katika hedhi haifai kumwingilia, lakini kumwingilia utupu wako kuingia kwenye tupu, lakini kucheza naye sehemu nyingine yoyote ruksa.
Tayyib. Tayyib. Aiyo. Tayyib.
Unaona, na hili jambo amelitaja Mama Aisha jinsi alivyokuwa akicheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jambo la aibu.
Mtume sallallahu Tayyib.
Vile vile mwanamke mfano akiwa katika nifasi huwezi kumwingilia, lakini unaweza kucheza naye,
Sahihi.
Tayyib.
bali ndio kipindi cha kunyonya matiti hicho. We, ukajigeuza na wewe pia nani, kitoto kichanga, Lakini ndio uchunge, sio ukamfilisi mtoto ambaye ni haki yake mwanzo hiyo.
Mtoto mkubwa.
Unaona?
Allah. Ndio.
Na kingine kilichokatazwa kumwingilia katika utupu wake wa nyuma, lakini kucheza naye, wallahi kuna maneno mengine hata naona aibu kuyazungumza hapa, lakini ameandikwa.
Wanachuoni wamesema.
Niseme nisiseme jamani?
Sema.
Kuna kauli hapa zinashtusha watu, lakini ni kauli ambazo zimezungumzwa na wanachuoni, unaona eh?
Ndio. Ndio. Tayyib.
Kwamba ni swali la ngapi lilikuwa vile?
Swali la 12.
La 12. Angalia mwanachuoni mmoja
Tayyib.
ambaye ni wa Kihanafi asema maneno makubwa sana. Huyu mwandishi wa kitabu Ibn Abidin wa madhehebu ya Kihanafi kwamba mwanafunzi wa Abu Hanifa alimuuliza Abu Hanifa mwenyewe
Tayyib.
Ndio.
kwamba je, kwanza hii ya thadi mbali, tuangalie yale maneno hasa aliyozungumza Imamu Abu Hanifa. Swali la 12, ehe.
Mhm.
Saala Abu Yusuf, mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, amwambia, amemuuliza ani rajuli yamussu farja mraatahu. Mbajali, ushaelewa?
Ehe.
Nasuru, sijui kama umetoka kapa. Anamwambia, je, inafaa mtu kunyonya utupu wa mkewe?
Ndio.
Neno kubwa hili, ndio maana nikasema jamani, niseme nisiseme?
Tukakwambia sema.
Haya.
Ndio.
Wahiya tamusu farjahu, na yeye huyu mwanamke naye
Anafyonza.
Fyonza nani wa mmewe.
Ndio.
Unaona eh? Haya, lituharika alaiha, ili ampe mashamshamu wa njamo apate kumwingilia.
Ambusti.
Unaona eh? Anambusti kwa lugha ya kisasa mmoja. Akamwambia, hal tara bidhalika ba'sa,
Ndio.
Ehe.
je, kwa hili wewe unaliona halina neno? Qala Abu Hanifa, La, ay la ba'sa wa arju an yu'azzamu al-ajr.
Allahu akbar.
Hili halina neno na nataraji lina ujira mkubwa mno. Haya shekhe, ukiyazungumza haya maneno hadharani msikitini, siwaambua we muhuni. Wakati maneno haya yamezungumzwa na mwanachuoni aima Ahlusunna wal Jamaa katika maimamu wanne, Imamu Abu Hanifa.
Tayib.
Kwa hiyo hii ya kunyonya sijui matiti ni jambo dogo.
Tena dogo kabisa.
Kuna hayo.
Hili
Kuna mazito.
kuonyesha kwamba Uislamu haukuacha kitu. Oh, mambo ya seksi haya unazungumza, yamezungumzwa na walio bora kuliko sisi, lakini katika mlango wa elimu leo itakuwa watu wangapi wameelewa?
Sahihi.
Wengine wamejihini muda mrefu watamani.
Wamejibana bana.
Sasa kuna mashekhe wengine maskini hawana utafiti.
Aiwa.
Haya mambo yamezungumzwa siku nyingi kabla ya mambo ya magharibi.
Sahihi.
Sasa wanaharamisha, wasema haya mambo ya wa magharibi haya, yaani kuwafanya Waislamu walikuwa mazuzu kuhusu mambo ya seksi
Ni umagharibi.
Hatuna jambo.
Aya.
wakati watu wamechambua na wameuliza wanachuoni wao zama hizo.
Mapema kabisa.
Kwa hiyo wanajenga hoja, haya mambo ya magharibi bwana. Halafu ambua leta madaktari, unajua sijui kuna maradhi fulani.
Aha.
Kuna watu mpaka wafa wastarehe hivi hawajaumwa na maradhi yote,
Tayib. Sahihi.
kwani maradhi yakija yanachagua shekhe. Hiyo korona imeingia hapa, imewachukua watu tunaishi nao, sisi hatukupata.
Hapana.
Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, yusibu bihi man yasha.
Alhamdulillah. Sahihi. Man yasha.
Kwa hiyo huu ni mfano ambao wa kuonyesha kwamba Uislamu haukuacha kitu.
Tayib.
Mtu asijihini kisa mkewe hivi sasa ananyonyesha na yeye ametamani kufyonza fyonza kidogo, si tatizo, ruksa ruksa kabisa.
Anataka kumbania. Tayyib.
Na nyie kina mama msijenge itikadi anasikia mbaya, haifai, haramu.
Ah.
Sisi twasema hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ndio hoja hiyo.
Sadiqin. Tayyib.
Mubashara kupitia Radio Ihsaan FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya Ihsaan TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.